Ni kina nani hawa ambao hawana utambulisho? Na sio shida kuvaa nguo za kiraia, lakini inabidi eneo hili kuwa kuna polisi wa kawaida ambao wanaweza wakatambua kwamba hawa ni miongoni mwetu hata kama wamevaa kiraia. Lakini kuwepo kwa hawa peke yao pasina kuwepo askari wa ambao wanatambulika kutokana na mavazi yao, visual zao, inaibua maswali mengi sana. Alafu pay attention, huyu hapa bwana, ndo nakuja kwenye watu wa aina tatu ambao wanatakiwa wapo kwenye crime scene. Mwangalie huyu. So far hakuna red tape au yellow tape au tape aina yoyote ya kuweka kizuizi. So far hatuoni local police enforcements wakiwepo pale. So far hatuoni FBI wakiwepo hapo. So far hatuoni watu wa forensics ambao wako hapa, ila kuna watu ambao wanaendelea kuchukua vitu ambavyo viko hapo, na kuna hawa walinzi ambao hawana any sort of identification ndo wana run crime scene. Why? Ni swali la kujiuliza. Sehemu ambayo stage yake ilikuwepo ni hapa. Pay attention, zingatia hapa. Umeona huu mlango hapo, unauona huu? Ndio stage yake ilipokuwa juu yake. Umeona iliyozungushiwa duara hilo?
This is the place
Hili hapa, huu ndo mlango na ndo stage ilipokuwepo. Unaona facts zinavyoenda zina join.
he got shot.
Wana Fuse is your think tank, DJ Sma 255. Recently nimetoa makala na issue ya Charlie Kirk nimekuwa naicover vizuri kwenye YouTube page yangu ya DJSMA255. Nimeelezea scenario tofauti tofauti, kwa nini waliomkamata naamini sie, yupi ambaye huenda akafanya, na nilielezea intelligence, uwerevu ni uwezo wa unapopata information mpya, hata kama inakucontradict wewe na information ina mashiko, uwezo wako wa kuichukua, kuichakata na kufikia conclusion either tofauti na uliokuwa nayo mwanzo au ikakupelekea kubaki na conclusion ya mwanzo kwa sababu information uliyoipata ni tofauti. Ila iwapo itakupeleka katika conclusion tofauti na uliokuwa nayo, as long as ina mashiko, ina facts, ina uzito, then uwe na uwezo wa kubadilika, usiwe kama mti ambao hauhamishiki. Sasa juzi kuna makala nilitoa, nikatoa moja ya scenario kwa nini naamini kuna uwezekano Charlie Kirk hajauawa na kwamba tulichokiona ni mazingaombwe. Sasa nilifanya makosa makuu mawili. Ya kwanza ni principle moja ya muhimu sana ambayo nitakuja kuelezana hapa, nitakupeni ushahidi. Ya kwanza ni kwamba kuna principle ya msingi sana ambayo nimekuwa naitumia kwa muda mrefu, lakini kwa bahati mbaya niliivunja na ndio kilichonicost. Nayo ni kauli ambayo inasema khatibu nasi ala qadri ukulihim, ongea na watu kutokana na uwezo au kadri ya uwezo wao wa kufikiria na kuelewa. Hii ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alitufundisha jinsi ya kuongea na watu kwa kadri ya uwezo wao wa kiakili. Ndio maana unapoongea na mtoto ongea naye kama mtoto, unapoongea na mtu mzima ongea naye mtu mzima, unapoongea na mwalimu au mbobezi unaongea kama mbobezi, unapoongea na mtu wa kawaida, kila mtu anatakiwa uongee naye kutokana na uwezo wao wa akili. Kosa la pili ni kwamba haya maneno niliyoyatoa, ningekuwa kwa wana Fuse, either YouTube channel yangu ya DJSMA255, wasingishangaa, either wangihoji kutaka ufafanuzi zaidi, lakini wasingishangaa, au wana GPS au wana SNS, wasingishangaa. Asilimia kubwa ni watu ambao wananifahamu vizuri na wanaelewa track record yangu na jinsi ambavyo huwa ninachambua mambo. Kwa hiyo kosa la pili ni kwamba hii ni interview ambayo nilikuja kufanyiwa na Lokoma pamoja na Bongo Plus. Kule kuna audience mpya, kuna watu wapya ambao huenda wakawa hawanifahamu au hawaelewi utendaji wangu kazi na uchambuzi wangu. Kwa hiyo ile information ukijumlisha hizi factor mbili, ya kwanza uelewa wao wa teknolojia, uelewa wao wa mambo yanavyoenda. Cha pili, hawako familia na kazi yangu mimi, imepelekea kuwa na sintofahamu nzito sana. Sasa nataka tufanye visual analysis, tuichambue hili jambo, na ambao wananifahamu wanajua huwa tunaenda kwa facts and logic. Sasa naomba upay attention, nita play video, mzingatie huyu hapa. Kwa wana Fuse ambao wanafuatilia YouTube page yangu ya DJSMA255, nilichambua specifically huyu alichokuwa nakitoa, na kipindi hicho nilisema huyu bwana anayekitoa hii ni kamera ambayo ni ya muhimu sana, na ukimwangalia amevaa kiraia. Twende hatua kwa hatua. Angalia haya mazingira. Haya ni masaa machache baada ya kupigwa au kutokea tukio ambalo linaaminika ndo kuuawa kwa bwana Charlie Kirk. Angalia, nadhani tutaiplay video. Angalia kama unaona kuna mazingira gani. Kuna tape unaiona kwa sababu niliongelea tape. Alafu kuna jambo la msingi ambalo nitakuja kukuambia. Unamwona huyu na unamwona aliyepita. Ni nani na wanafanya nini hapa? Kwa ambao hawako familia na crime scene, watu gani ambao walitakiwa wawe hapa? Cha kwanza, angalia hata huku nyuma, hakuna yellow tape yoyote. Hii ni muda mchache baada ya bwana Kirk kuaminika kwamba ameshutiwa na kuchukuliwa mwili ambao ulipelekwa kwenye gari ukaenda hospitali. Kwa hiyo ilitakiwa kuwa kuna yellow tape au tape yoyote, kizuizi cha kuonesha ili eneo liko chini ya uchunguzi. Cha kwanza, hilo jambo lilikuja kufanyika baadaye. Cha kwanza. Cha pili, hii sehemu kawaida kwenye crime scene kunakuwa kuna vyombo vya usalama. Cha kwanza, kunakuwa kuna local police department ambao wana secure area. Wale ni askari kanzu, wanakuwa na nguo ambazo zinawaonesha. Katika crime scene kama hii hakutakiwi kuwa kuna askari ambaye ni ngumu kumtambua, na kila anayekuja pale lazima ajitambulishe. Sasa huwa kuna hao ambao mimi naamini ni walinzi binafsi, sio katika local police department. Kwa hiyo walitakiwa wawepo local police department, cha kwanza. Cha pili, katika tukio kubwa kama hili huwa linaingia katika profile ya kusimamiwa na FBI. FBI kawaida wakiwa eneo haya wanavaa nguo kanzu zao, wanavaa majaketi yao ambayo yana lebo very visible, limeandikwa FBI. Hatuwaoni hapa. So far hatuwaoni local police department, cha kwanza. Cha pili, hatuwaoni FBI. Cha tatu, nitakuonesheni, nitakwambia watatu ambao ni watu gani wanatakiwa wawepo hapa. Kwa hiyo naomba uitazame video, ona wanaozunguka hawa. Sawa. Ni kina nani hawa ambao hawana utambulisho? Na sio shida kuvaa nguo za kiraia, lakini inabidi eneo hili kuwa kuna polisi wa kawaida ambao wanaweza wakatambua kwamba hawa ni miongoni mwetu hata kama wamevaa kiraia. Lakini kuwepo kwa hawa peke yao pasina kuwepo askari wa ambao wanatambulika kutokana na mavazi yao, visual zao, inaibua maswali mengi sana. Alafu pay attention, huyu hapa bwana, ndo nakuja kwenye watu wa aina tatu ambao wanatakiwa wapo kwenye crime scene. Mwangalie huyu kavaa kiraia, na nilisema kwamba katika video zangu ambazo ziko, kwa sababu ndo maana nikasema watu ambao wana fuse wasingeshangaa kusikia niliyoyasema, kwa sababu haya nilifanyia coverage. Huyu ni mtu ambaye kavaa kiraia. Alafu hii hapo nayoiona, mwanzo nilikuwa naamini ni kamera, na ninaweza nikakwambia ndo kamera ya muhimu zaidi kushinda kamera zote katika tukio hili, kwa sababu ilikuwa exactly nyuma ya tukio. Ni sawasawa hapo ilipo, mimi nikae hapa, kamera hii ndo kama wewe. Kwa hiyo inaonesha, ingionyesha chochote, risasi inaingilia wapi, inatokea wapi, movement nini, kila kitu. Sawa. Hii hapa ambayo kwa kawaida kunatakiwa kuwe kuna kundi la tatu ambao nimesema huwa liko hapa katika law enforcement, ambao ni watu wa forensics, watu wa ukaguzi wa maeneo yale. Mara nyingi utawakuta wana gloves kwa sababu ya kutokucontaminate evidence. Cha kwanza, wanakuwa na begi au vifungashio maalum kwa sababu ya kuhifadhia ushahidi watakaokuta. Huyu bwana hana viashiria vyovyote kuwa ni kati yao. Angalia,
You think it's the most complicated life? Well,
maana hawa
crimes didn't take place.
mpaka sasa hivi sofa hatuone, na mtu huenda akaja na hoja kwamba hii ilitokea baadaye baada ya kufungua na kila kitu. Sasa nitakupa majibu ya hoja hiyo.
What I tell you is
Mwangalia anachokifanya, anapanda, anafungua hiyo kamera. Hii ni evidence ya muhimu sana, ilitakiwa ifanywe na forensics team ndo waje wachukue hii. Hana utambulisho wowote na so far kwenye video hii hakujaonekana. Kwa hiyo huwezi ukaniambia kwamba hii ni baada ya tukio. Wangekuwepo mtu mimi ambaye hata sijasomea upolisi, ila Mungu amenijalia akili yangu, moja ya vitu ushahidi wa muhimu zaidi ningeuchukua ni hii kamera. Kwa hiyo inaonesha sio baada ya, inaonesha kwa sababu ni kabla ya, kwa sababu polisi wangekuwa wameshaichukua, wameenda kule. Lau wamemalizana nayo, wangekabidhi kwa timu ya CAC, lakini sio kuirudisha wao hapa. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaichukua, na mwanzo nilisema ni kamera. Kama umepay attention kwa maneno yangu mimi, nasema ni kamera, nilidhani ni kamera. Inamaanisha nimepata information ya kuniaminisha kwamba sio kamera. Ni kitu gani? Zingatia, hii ni kuna kitu kinaitwa hologram projector, ni aina za projector. Sasa tutakuja kwenye hatua hiyo, lakini kuna aina tofauti tofauti ya hizi projector.
Don't believe me, you can
Na huyo aliyefanya compilation hii anakwambia nenda kafanye uchambuzi, katafute hologram ambazo ni za kiwango cha juu, sio hizi projector ambazo tunazitumia sisi ndani au kufanyia mikutano.
look them up online.
Na by the way ni expensive sana. Hii hapa tu ya kawaida imeandikwa dola 39,000, zinaenda mpaka dola 80,000 na zaidi. Kwa hiyo sio ya bei rahisi. Sawa. Alafu projekta hiyo pale mchana inafanya nini? Kulikuwa kuna screen yoyote ambayo inapiga pale? Majibu yake tutayapata.
On the 20th
Hii dola 33,000, hii dola 66,000.
$8,000. And you took it garage. House.
Sasa Hollywood, pigia mstari Hollywood kwa sababu tutakuja kuzingatia hili. Huwa wanaziita, ina jina lake maalum ambayo stage projectors, ni projectors za kwenye stage, na stage ni sehemu ambayo kuna performance inafanyika. Ndio maana nikaanza kwa kusema mazingaombwe. Angalia ilivyokaa na hii na ukizingatia unaweza ukarudisha video nyuma ukaangalia jinsi ilivyokuwa zimefanana na hii.
You see how the cars
Angalia hapa ilivyokaa na angalia ile project ambayo tumetoka kuikagua. So far hakuna red tape au yellow tape au tape aina yoyote ya kuweka kizuizi. So far hatuoni local police enforcements wakiwepo pale. So far hatuoni FBI wakiwepo hapo. So far hatuoni watu wa forensics ambao wako hapa. Ila kuna watu ambao wanaendelea kuchukua vitu ambavyo viko hapo, na kuna hawa walinzi ambao hawana any sort of identification, ndo wana run crime scene. Why? Ni swali la kujiuliza.
cold.
Sasa kingine, zingatia ili banda. Ili banda vipimo vyake kwa kukurahisishia ni takriban mita 3 kwa 3. Hivi unavyoona 3, 3, 3, 3 na kwenda juu. Binadamu wa kawaida ana ni futi 5, 6, wamezidi sana 7 au ndo anaonekana warefu. Wapo zaidi ya hao, lakini katika mazingira hii hayakuwepo na mtu yote ambaye nadhani alikuwa anazidi urefu wa futi 7. Vipimo nilivyokupa vina umuhimu wake na kuja kukuelewesha. Sasa angalia hii.
Ili ile stage project au aina ya hologram projector niliyokuambia ifanye kazi, inabidi iwe kwenye setup maalum ambayo ndo hii hapa ambayo tunakuja kukuonesha. Ukiangalia vipimo vyake ndo exactly vipimo ambavyo ya tent ya Charlie Kirk. Umeona projection inavyofanya, na unaweza ukaweka panels za kuzidi kuboresha quality ya projection ya hologram. Kwenye hologram tunakuja hatua, tunaenda hatua kwa hatua. Umeona wanakueleza kwamba ina require minimum 10 feet. 10 feet takriban ni mita 3. Kwa hiyo 3 3 3 3 square ya mita 3 kwa 3 ili iweze kuproject life size mwili wa binadamu. It's so true and realistic. Yani picha ambayo inatoka pale is very true and realistic. Ndio maana zinaitwa virtual image. Siku hizi unasikia virtual reality. Unaweza ukavaa yale mamiwani ambayo wamechezea, nadhani unajisikia kabisa uko katika eneo fulani. Au ambao tunapenda movie, ndio tunaenda kuangalia movie za 3D. Kwa hiyo angalia hii, angalia na structure. Vipimo ambavyo requirement zake zinazohitajika zinatosheleza, zimetosheleza hapa. Tent imekidhi vigezo vya size zinazohitajika ili hii itekeleze wajibu wake. Kama umependezwa na maudhui haya, basi share na wengine wafaidike nayo. Hiyo ni kwenye WhatsApp group au unaweza ukaishare hata kwenye YouTube page yako. Hivi unajua ukibonyeza like unaiwezesha hii video kufikia watu wengi? Na kama huja subscribe, bonyeza subscribe after kutana kikengele, bonyeza ile. Na kama huja subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255, karibu uwe mwana Fuse. Sasa tulienda nikakwambia tunaenda hatua kwa hatua. Juzi Instagram page ya SNS waliposti kwamba kuna msanii wa AI amepata deal ya hela nyingi sana, kasainiwa, na actually alikuwa namba 25 Billboard. Ni mwimbaji wa kike wa R&B wa AI, kapata deal. Nikaandika pale kwamba soon tutamuona anaanza kupiga show au anapiga tour. Watu wakaanza kuuliza anapigaje tour na ni AI? Sikuwajibu kwa sababu mimi binafsi nilikuwa majibu ninayo. Sasa hawa ni watu ambao wana perform. Unawaona hawa hapa ni projection, sio watu asilia, wako kwenye stage wana perform mbele ya maelfu ya watu. Wahusika wakuu wako Ulaya, Europe. Performance inafanyikia Marekani. As usual tunapenda kwenda kwa ushahidi, sio maneno matupu.
One step closer to achieving all of the sci-fi dreams.
It's pretty cool. You'll never have to miss.
Almost are holograms.
Sikiliza.
Every series we take one step closer to achieving all of the sci-fi dreams.
It's pretty cool. You'll never have to miss a gig again.
Anakwambia yani hatutohitaji kukosa kazi yoyote, gig, kwa sababu ya hiyo.
The gig can come to you.
We traveled to Paris to meet Ian O'Connell,
Ian O'Connor, Ufaransa,
director of the company that put this show on.
ambaye ndo director wa kampuni ambayo ndo aliandaa hii show niliyokuambia. Imefanyikia Marekani lakini wao wako Ulaya. Hii ni Paris.
I recall we were being asked to produce a show from London to Florida,
Anasema tulifatwa tukaambiwa tu produce show kutokea London, wasanii wako London lakini itafanyikia Florida, Marekani.
where the interaction between the musicians and the audience would be as natural as two people being in the same room.
Akapewa vigezo na masharti Interaction inatakiwa ya watakao perform ambao wako London wana perform Florida Marekani, iwe natural kama vile wote wako ndani ya chumba kimoja, yani washabiki au watazamaji pamoja na performance wawe wako pale. Ndio vigezo na masharti yaliyopewa.
And for all of us, it was an experience that we'll never forget.
So how did they beam this band in live?
It's incredible that this really
Sasa huyu hapa ndo nataka tuna join vipande dots. Huyu ni mathematician, mpiga mahesabu, kwa sababu hivi vitu vinahitaji planning ya hali ya juu.
is a remote live gig.
Anasema it's a remote live gig. Ni gig ya mbali lakini ni live, kwa maana kwamba una perform ukiwa mbali lakini una perform live.
The signal from London
Signal inatoka London,
takes less than a third of a second to go all the way around the world and be projected as a hologram on the stage in the US.
kwa hiyo signal yake kutoka London mpaka kufika Marekani, unaona ile sekunde igawe vipande vitatu, a third, theluthi ya sekunde kwa ile signal. Kwa hiyo mimi nikinyanyua hapa mkono, by the time unafika hapa ndani ya theluthi ya sekunde na Marekani utakuwa umenyanyuka na umefika pale.
Relay screens. Thanks in part to the amazing optical properties.
Are holograms.
Produce a show from
So how did they beam this band in?
Second, to go all the way around the world and be projected as a hologram on the stage in the US. As well as the hologram making it feel like the band are actually in the room with the audience,
Anasema vile vile kuiwezesha bendi ijisikie kama iko katika ukumbi, wajisikie kabisa, yani kinacho unavyojisikia ukiwa kwenye ukumbi na wewe unasikia hivyo hivyo japokuwa haupo hapo.
the band can see the audience
The band can see the audience, na wao wanaweza wakaiona audience. Kwa hiyo akiona mtu kanyanyua mkono anamnyanyulia mkono, akiona mtu kapiga kelele, yani kila kinachoendelea pale na wao wanaona exactly hivyo hivyo.
and actually interact and respond to what they're doing.
Na unaweza ukainteract, ukashirikiana nao na kurespond na kujibu kwa wanachokifanya. Kwa hiyo ukiona wanaenda, let's say wanafanya mikono hivi na nyinyi mnaweza mkafanya hivi, ni kama muko katika eneo la tukio. Hii sio story, ni tukio ambalo ni live limetokea, na hiyo ni miaka kadhaa, sio mwaka 2025.
This is a whole new take on live music. But how are the images so good
Lakini naweza kwa nini picha ni nzuri sana, ni kiasi kwamba ni kama uhalisia,
that it looks like the band are really on stage?
inaonekana kama bendi kweli iko juu ya stage.
They look so lifelike
Huyu Amy Elliott ni mechanical engineer. Sasa umeona kulikuwa kuna mathematician, huyu ni mechanical engineer ambaye pia ana play part kuhakikisha hii inatokea kama inavyotakiwa kutokea.
because of the angle of the light and the reflective material called Mylar
Ameongelea engo za mwanga, lakini pia kuna reflective material ambayo ni Mylar. Hivyo ni vitu ambavyo ni technical, mtu wa kawaida havimuhusu.
that creates this holographic effect.
The Mylar screen is semi-transparent. The reflective surface
Huyu Hakeem Oluseyi, jina lake linaniambia kama ni Mnigeria, sijui kama nimepatia au nimekosea. Huyu ni astrophysicist. Kuna mtu ambaye tena unaona ni wataalamu wengi ambao wanahusika kujenga ile jedwali moja.
reflects the images where the light falls on it, but where the light doesn't fall on it, the audience can see through it.
Umesikia anasema kuna semi transparent screen ambayo inakuwepo pale. Ule mwanga unapopiga ndo taswira inaonekana, isipopiga taswira panabaki kuwa transparent. Kwa hiyo unaweza ukaona through yani, kwa hiyo inakupa uhalisia au kudhani kwamba kinachoonekana ni uhalisia.
So it looks like there's a person standing on the stage and that there is no screen at all.
The projector receives the video signal and projects it down
Umeona ilivyokaa, na unaona kule kwenye stage ya Charlie Kirk ilivyokuwa imekaa. Yani angalia, utaweza ku join dots.
from the ceiling.
What I really love about this is that you get the effect of a 3D hologram without those stupid glasses.
Anasema ninachopenda hii, unaiona 3D bila kuhitaji miwani ya 3D.
I still believe we've only scratched the surface
Sikiza sana, sema ninachoamini ndo mwanzo tumeanza, yani kama ni kuchimba shimo ndo mwanzo juu kabisa.
with this technology. I think we will see pop-up holograms everywhere.
Naamini kwamba tutaona pop-up holograms kila sehemu, yani kwamba ndo tumeanza, lakini yajayo yanafurahisha.
That's it, the holograms are here. We're officially in the future.
Anasema the holograms are here, na rasmi tuko katika mustakabali, kwamba the future, kwamba wow, sasa hivi this is the future.
It's all.
Unamwona mwamba huyu anachokitoa, unaona anachokitoa. Sasa kuna maswali kadhaa ambayo yanatakiwa yajibiwe. Ndio maana nikasema kwa wana Fuse, wana SNS, wana GPS, wanafahamu DJ Sma nikiongea jambo basi ninakuwa nina facts ambazo ziko based, ndio maana nafikia conclusion fulani. Hii ni moja ya scenario ambayo iko very challenging, lakini nikasema ina mashiko, na nilianza nikasema it's not conclusive, sio uhakika 100%, lakini ni scenario yenye mashiko kwa sababu nilifikiria engo tofauti tofauti na challenges tofauti tofauti mpaka kufikia conclusion ya kuyaongea niliyoyaongea. Kwa hiyo mwamba anaitoa projekta yetu ile. Kuna maswali ambayo yanatakiwa yajibiwe. Sasa kuna haya maswali ambayo kuna kipindi ambalo alikuwa anaonekana Charlie Kirk anarusha kofia ile, sio, haikuwa hauwezi ukaniambia ni projection. Mtu anarusha kofia asilia na inaenda inakamatwa na mtu anavaa na yeye kashika. Hii unaijibu DJ Sma. Je, kama ni hologram inakuwaje anarusha hizo kofia na amezishika kiuhalisia? Jibu ni kwamba mwamba ni yeye, huu ni Charlie Kirk mwenyewe, na alikuwepo kwenye tukio lenyewe, na alichokuwa anakifanya hichi ni kweli kiuhalisia, kwa wakati huo kilikuwa kinafanyika. Sasa inakuwaje huku hologram huku mhalisia yupo, inakuwaje? Tunaenda hatua kwa hatua. Unajua kuna vitu viwili vinaweza vikafanyika wakati mmoja. Kuna vitu vya uhalisia alafu ndani yake ikachanganywa na mazingaombwe. Baada ya kukuonesha ninachokuonesha, nitakupeleka kwenye movie, zipo kama mbili, ila kutokurefusha nitakupeleka kwenye movie moja ambayo Now You See Me, moja ya movie bora kabisa za mazingaombwe. Lakini kuna clip nyingine nitakuonesha mtu wa muhimu sana, ndo maana nikasema hii scenario ina mashiko kwa sababu ya ushahidi tofauti tofauti ambao upo wa kuisupport scenario hii. Sasa mwamba anaelezea, anasema alipokuwepo Charlie Kirk, angalia hii stage kwanza imenyanyuliwa kidogo. Sawa. Chini kuna kitu kinaitwa trapdoor. Trapdoor ni mlango wa siri. Sehemu ambayo stage yake ilikuwepo ni hapa. Pay attention, zingatia hapa. Umeona huu mlango hapo, unauona huu? Ndio stage yake ilipokuwa juu yake. Umeona iliyozungushiwa duara hilo?
This is the place
Hili hapa, huu ndo mlango na ndo stage ilipokuwepo. Unaona facts zinavyoenda zina join.
he got shot.
Umemsikia anavyosema sasa hivi it's now open again. Baada ya mapolisi kupita, hii ni video nyingine, baada ya mapolisi kupita wamesha ruhusu watu warudi.
Flowers, cards, things like that. The university is already making some changes.
Tayari chuo kinafanya mabadiliko hapo faster.
They're replacing the grass where Charlie Kirk was speaking with pavers.
Wanachokifanya, wanatoa majani, kwa sababu kulikuwa kuna majani, wanaweka pavement.
And there are several petitions
Na ukumbuka ule mlango wetu ule, trapdoor yetu,
online asking the school to make this into a permanent memorial to Charlie Kirk.
You see, the trap door is the whole key. Yes, Charlie was passing out hats. Yes,
nitakuonesha kwenye video kama ya tatu inayokuja umuhimu wa hii na inatumikaje. So Charlie Kirk alikuwepo mwenyewe pale kwenye scenario hii na alifanya aliyoyafanya na aliinteract na aliyointeract, kasoro tukio la assassination pale, yani ilipigwa kama dakika moja mbili tatu, mchezo mzima ukachezwa pale. Unakumbuka kulikuwa kuna baadhi ya ishara pale, kuna watu, zile zinaweza zikawa ni diversion ili kupotesha watu, kila mmoja unajua, ni miruzi mingi ya kumpotesha mbwa, lakini pia inaweza ikawa ni coordination ya muda gani wa kufanya kitu gani.
area where he was sitting. Okay, the assassination took place with the hologram. And then if you notice, all the guys, when he supposedly falls to the ground, all the security guys surround him. You can't see nothing. They raise the trap door up. He comes out. Then they carry him to an SUV, not an ambulance, not anything like it would.
Sasa pay attention, tunaenda facts baada ya facts, sawa? Wakati wewe inawezekana alikuwepo akafanya aliyofanya, kurusha kofia na vitu kama hivyo, ila tukio la assassination katika kipindi hicho kidogo the hologram ika kick in, ikafanya matukio, na wataalamu wa haya mambo wanajua jinsi ya kuswitch na kuyafanyaje ili iwe ni seamless, watu wasinotice. Baada ya pale ya kushambuliwa na ukachezeshwa mchezo na kutumia lile shimo la kuingia na kutoka, na alipigwa risasi, tukaona anapelekwa kwenye gari, sawa. Hakukuwa kuna first medics, inawezekana wale watu wake wa karibu walikuwa wanafanya, lakini hakuna mtiririko wote wa damu. Hivyo unajua kwamba sehemu pekee ambayo mishipa yote inapita ni kwenye shingo, na ndio alipopigwa risasi. Damu ambayo ilitakiwa itoke pale ilikuwa ni kubwa sana, na hata sehemu ambayo alipigwa kuna possibility ya kwamba alipigwa katika mshipa mkuu. Kulitakiwa kuonekane kuna damu damu zinamwagika, hata kama walizuia kiasi fulani ingewezekana, lakini at least tungiona there is a possibility kwamba waliziba. Tutaenda kuangalia factors zingine. Unakumbuka nilikwambia kuhusu askari kanzu? Huyu hapa ni askari kanzu. Kule kwenye crime scene hatukuwaona wakati tunaongelea hili. Sasa hivi tunaona, na hii nilishaikava, sitotaka kuikava tena. Ukiwa na open mind ya kuprocess information mpya, huenda ukaelewa. Kama vile hawa wamba walivyoweza kuperform wakiwa London, wakaperform Florida Marekani, kitu gani ambacho kinazuia tusione the same thing kitokee pale?
It's incredible that this really is a remote live gig. The signal from London takes less than a third of a second to go all the way around the world to be projected as a hologram on the stage in the US. As well as the hologram making it feel like the band are actually in the room with the audience, the band
Unaona interaction. Kwa hiyo inaonekana kabisa interaction watu wanaviona. Na kuna point moja nitakuja kuielezea, au ngoja nielezee sasa hivi ili isije kanitoka. Magicians, watu wa mazingaombwe, wanachokifanya ili kuweza kutekeleza katika ile split second, huwa wanatumia kasi, speed, lakini huwa wanahitaji distraction. Kwa hiyo inapotokea distraction ndo pale ambapo mchezo mzima unafanyika. Kwa hiyo iliposikika risasi, watu wote risasi, watu wote wanainama. Ndo fursa ya watu kufanya wanachokifanya. Na alipodondoka, walinzi wake wote walimfunika. Hakuna mtu yote aliona kilichokuwa kimefunikwa pale. Kuna trapdoor chini, kumbuka. Sawa? Kwa hiyo huwa kuna distraction ambayo inahitajika, ile kidogo tu Watu mkishakuwa distracted, ndio maana utakuta mtu anawasha moto, anaweza akafanya moto alafu anatokea njiwa, au akafanya kitu fulani au sauti au kitu fulani. Lazima kuwe kuna distraction fulani ambayo inakutoa katika focus yako.
You see the audience actually interact and respond to what they're doing.
Tunaingia video ya pili. Kama nilivyosema, mitandaoni kuna watu ambao ni wabobezi, wanaleta information tofauti. Kazi yangu mimi napitia information nyingi sana, alafu naangalia zipi zina make sense, zipi hazi make sense, ipi ina mashiko, ipi haina mashiko. Tunaingia kuendelea kujibu maswali. Hii ni video tofauti ya kutoka kwa mtu tofauti ambayo nimepitia ina make sense. Tupitie kwa pamoja. Pay attention.
Is
Pay attention huyu mtu. Nairudisha video mwanzo, alafu pay attention huyu bwana. Umeona huyu bwana huyu? Iangalie sura yake vizuri. Alikuwepo katika tukio huyu hapa. Je, ni yeye? Sio yeye? Niambie kwenye comment section. Sasa ni nani? Naangalia kinachofanyika.
this guy that guy?
Huyu bwana huyu ni nani?
I compare their faces.
Angalia picha hii, angalia picha hii na angalia picha hii. Kwenye video ya mwanzo, na huwa ninasema mara nyingi, DJ Sma nikiongea neno hata kama sijalifafanua mara nyingi, huwa lina mizizi fulani. Niliongelea kuhusu Hollywood kutumia zile projection, wanaziita stage performance projection, na nikasema pigia mstari Hollywood. Huyu bwana huyu ni wa kutoka Hollywood. Ni nani?
He won 6
Ameshinda Emmy, tuzo za Emmy 6, sio moja, sio mbili, sio tatu, sio nne, sio tano, 6. Ni bingwa wa hizi kazi,
Emmy Awards, makeup
ni master wa makeup, wa kutengeneza makeup. Unavyoona mtu kachanika, unavyoona mtu kama zombie, unavyoona mtu kama vampire, meno sijui ni bingwa wa hivyo vitu. Huyu bwana anaitwa Mike Mekash. Sasa long story short, nimekwambia ni mshindi wa tuzo 8 za Emmy. Nikutajie movies ambazo amefanya baadhi, na hizi ni zote ni A-list movies. Kuna Iron Man, kuna The Amazing Spider-Man, Mad Max Fury Road, Scream Queens, Guardian of the Galaxy Volume 2, Star Trek, Discovery, The Mandalorian, American Horror Story, Stranger Things, Nope, Sympathizer, Star Wars Skeleton Crew. Hizo ni chache katika alizozifanya. Angalia baadhi ya kazi ambazo zinafanyika, anachokifanya. Cheki mwamba anavyotengenezwa, cheki hapa damu inavyotengenezwa, cheki hapa inavyoruka damu kama ukweli. Umeona? Kwa hiyo sisemi 100% 100% ndo yeye, ila nakuuliza wewe, kutokana na video unazoziona pamoja na mchambuzi aliyosema ndo huyu bwana alikuwepo kwenye set, ni kama vile alikuwa anafanya supervision ya kazi yake. Je, ndo yeye au sio yeye? Tukutane kwenye comment section.
artist and special effects.
Na ni bingwa special effects.
This
Angalia hii,
is an artificial created
sio mtu halisia huyu, katengenezwa na yule mwamba.
neck here, make a
Umeona, anaweka kila kitu ambacho kinachohitajika kuonekana uhalisia.
hole for the hose. This one
Angalia mpira huu ni wa kutoa damu au maji au chochote
here, or maybe
ambacho huyu bwana amenotice kulikuwa kuna kitu hapa nyuma.
this
Umeona mkunjo huu hapa, sijui unauona, sijui uone vizuri. By the way, niko katika process ya kutafuta TV ambayo ni high quality ninapofanya visual analysis kama hizi, ili muweze mkaona.
one here. The camera looks
Unaona kamera yetu, lakini hata mimi mwanzo nilikuwa naamini ni kamera, lakini ndio ile projector yetu. Na nikasema hii ukiangalia iko nyuma yake kabisa, ambayo kiuhalisia ilibidi iwe ndio kidhibiti namba 1.
different. Look at the attachment. Look at
Anakuambia iko different, look at the attachment.
the reflection
Kuna mwamba yule alikuwa na simu pale,
of the smartphone. Looks like reload and action. If the carotid
jamaa anaelezea Mshipa huu, na ninajua wana Fuse wapo watu ambao ni wabobezi wa aina nyingi. Kama una utaalamu wa mambo ya afya, huu mshipa ukipigwa risasi ni rahisi kiasi gani au ni ngumu kiasi gani kuzuia damu zisiendelee kutoka? Na kwa risasi aliyopigwa tungetegemea damu kwa muda ule zitoke nyingi kiasi gani?
Arteries are hit, you
So far hamna hata tone tone za damu zinazoanguka. Hapa ni wakati ndo anabebwa na walinzi wake kupelekwa kwenye gari.
would lose red fluid the whole time, but not a single drop on the ground. Only
Kwenye eneo lake la tukio, kwa sababu nikasema naangaliaga scenario tofauti. Huenda ukasema kwamba aliwekewa vitu vya kumzuia damu, ndio maana wakati wanambeba mpaka kumfikisha kwenye gari hakuna kilichodondoka. It's a possibility, lakini ni ngumu. At least kungekuwa kuna damu zinamwagika. Naomba wazingatie kitu kimoja. Unamwona huyu mwamba aliyevaa pensi, unamwona huyu ndo wale waliokuwa wanazunguka pale mwanzo na ndo aliombeba. At least walitakiwa waroane roane damu
red fluid the whole time, but not a single drop on the ground. Only
katika eneo lake la tukio ambalo ndo alilopigwa nani. Kadamu kadogo ndo haka hapa peke yake. Sijui mnakaona? Haka peke yake ndo kadamu ambapo kapo. Ina make sense. Dots zina join.
a small portion of red fluid on the table.
Angalia huku chini, angalia kote. Je, kuna damu ambazo zinaendana na sehemu aliyopigwa risasi na inatakiwa zitoke damu nyingi kiasi gani? Zinaendana.
Visible. The tent is white, no red
Tenti ni nyeupe, hakuna hata kiashiria cha damu damu kumwagika mwagika.
fluid, but a hypersonic body would pass through like butter. Maybe that's why they want to get the
Sasa hii kama ni kamera ndo ingetoa ushahidi muhimu zaidi, lakini waliitoa faster baada ya tukio. Kama ni hologram wameitoa faster baada ya tukio ili watu wasianze kupay attention na kujoin dots.
camera, the attachment as fast as possible. You just need to synchronize
Hii ni kifaa cha kusynchronize sauti, kinatoa sauti katika maeneo uhisi kama ndo sehemu husika.
the sound of the pew pew into the air on the roof with the activities on the ground.
Katika video iliyopita niliongelea hii. Hii ni bunduki ambayo imekaa kama simu. Sasa nilikwambia nitakuonesha movie ambayo tuliyoyasema huko jinsi inavyofanyika Hollywood. Hii ni movie maarufu sana ya mwaka 2013 inaitwa Now You See Me. Kwa wapenzi wa movie wanaifahamu na mimi nishaiangalia mara kadhaa, na ina Now You See Me 2, Now You See Me 3 soon inakuja. Angalia, kuna scenario ilifikia mpaka wanafika hapa. Huyu bwana, umeona hizi distraction hizi ndio nilizokuambia huwa zinahitajika kwa sababu ya kutengeneza. Umeona kilichotokea hapa? Umeona crowd hapo inaonyesha kama vile kahamishwa na ile imejifunga, kapotea. Ni mara ngapi ushaona mazingaombwe labda mtu anakatwa vipande viwili, mguu huku, tumbo huku, alafu baadaye anaunganishwa? Je, unaamini ni kweli? Sasa nakupeleka mbele kidogo ili Wana Fuse, hii video nilikuwa nimesha edit, nisha export, nishaipandisha YouTube ila wakawa wameizuia. Niliweka kipande cha movie ambayo ni Now You See Me ili kuonesha watu uhalisia au unadharia, ili wapate kuona visual representation ya ninachokiongea, ila wameipiga ban, wameizuia. Kwa nilichokifanya, nimekikata kile kipande, nimeweka tu picha, nina kile kipande nitaipost kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Kwa hiyo ili uone kile kipande na maelezo niliyotoa kwenye kile kipande, ingia kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255, kisha subscribe utakikuta. Kama tayari we ni member, basi utakikuta hicho kipande. Sasa hatua ya pili ambayo tumejoin dots na kupeleka sasa kwenye hologram projectors. Zipo nyingi mno. Kuna hizi hapa, naomba nikuoneshe moja tu. Sawa. Ila kabla hii naomba nikupeleke moja ya hologram projection ambazo zilikuwa maarufu zaidi.
Ilikuwa ni ya Michael Jackson. Baada ya kifo chake aliperform stejini. Huyu ni Michael Jackson baada ya kifo chake anaperform stejini. Angalia, hii ni holographic projection ya Michael Jackson akiperform kwenye stage miaka kadhaa baada ya kifo chake, na hii ina zaidi ya miaka 10. Jiulize kama waliweza kufanya haya miaka 10 iliyopita, mwaka 2025, miaka 10 baadaye, na kwa resources za agency na mashirika ambayo wako nyuma yake, wanaweza wakatengeneza nani kiasi gani. Huo ni mfano mmoja. Sasa nakupeleka, tazama hii hapa vizuri. Unamwona huyu mwamba huyu hapa?
Glamorous LA to choose from, put me in a box warehouse.
Mcheke mshikaji. Mwangalie.
Although it is the coolest box I've been in for a while because, spoiler alert, not really in the box.
Mwangalie jinsi alivyo. Umeona hiyo box? Mhusika mwenyewe huyu hapa. Umeona jinsi mazingira yalivyotengenezwa? Alafu ika project kwenda hapa. Inakuingia akilini sasa hivi kuna dots zinaweza zikajoin. Huyu hapa ni bwana maarufu sana.
Oh my God. In real time, and I can see the audience, and I can talk to you, and I can interact with you.
Mhusika huyu hapa.
You can put a drum set on this and just playing drum, or you can put a drum set and have your friend on stage beside you.
Mhusika huyu hapa, huyu hapa yuko. Bila kuambiwa kwamba ni holographic projection huwezi kuamini. Kwa hiyo teknolojia ipo na inafanya kazi. Na hii ni miaka kadhaa ya nyuma, sio sasa hivi. Angalia hivi, hii ni moja ya magic trick ambazo ni maarufu. Angalia jinsi anavyoifanya. Iwapo unaweza ukafanya hivi, kitu gani ambacho kinazuia kilichofanyika kwa Charlie kisifanyike?
Have you ever wondered how people magically quick change their costumes?
Check. Angalia anavyobadilisha badilisha nguo zake.
Like, is there an easy way to do this? But before I show you if you know how to change like this, like and subscribe. So you've probably seen viral videos where people magically quickly change many costumes in 1 second. Many people think this is magic, but there's actually a secret method behind this. So how they do it? Well, they actually wearing special costumes designed with magnets for easy, quick changes with many layers. And they have retractable strings attached to their dresses and covering it by distracting you to look up there, not look at where her hand is. Have you ever wondered?
Kwa hiyo hivi vitu vipo, vinawezekana. Nimekuonesha baadhi ya scenario mpaka niliposema kwamba kuna scenario, na nilianza nikasema, unajua shida ni kwamba watu wanasikia wanachokisikia, wanaelewa wanachokielewa. Nilianza kwa kusema kwamba kuna scenario nyingine. Ngoja nikuoneshe.
Kuna scenario nyingine ambayo imetokea ambayo inazidi kupata mashiko kadri ninavyokutana na details.
Sikiliza. Umesikia? Kuna scenario nyingine ambayo inazidi kupata mashiko kadri ninavyokutana na details. Umesikia? Ila watu wanasikia wanachotaka kukisikia.
Kunawezekana jamaa hajafa.
Kuna uwezekano jamaa hajafa. Pay attention.
Yes. Uwezekano huo upo,
Uwezekano huo upo.
sio conclusive, lakini.
Sio conclusive. Ndio maana nikasema wana Fuse, wana SNS, wana GPS. Wakimsikia DJ Sma kaongea jambo, wananielewa. Nilifanya kosa wakati nafanya interview na washikaji ambao ni Lokoma Updates pamoja na Bongo Plus, ni kwamba naenda kukutana na audience tofauti. Nikaongea nao kama ninavyoongea nao na wana GPS, na wana SNS, na wana Fuse. Wana Fuse, wana SNS, wana GPS, wananijua DJ Sma nikiongea siongei, hata kama mtu ambapo hajaelewa angiuliza. Ila huku nimekutana na watu ambao ni wageni kwangu, ndio maana imewapa tatizo kubwa sana. Uwezo wao wa kiakili tumetofautiana, uelewa wao. Nishawahi kutoa nikasema Wi-Fi ina uwezo wa kupiga picha, watu wakabisha.
kutokana na kwamba hawaelewi. Ila teknolojia ipo, wifi inaweza kapiga picha na ushahidi huo upo. Baadaye nikatengeneza video ya kuwaelewesha watu na ipo kwenye YouTube channel ya DJSMA255. Unaona hii TV hii, kuna teknolojia ambayo ina uwezo kugeuza hii screen kuwa speaker. Kwa hiyo badala ya kuwa na speaker za kawaida, hii screen ndio ikawa inatoa sauti. Teknolojia hii ipo. Lakini kuna teknolojia ya kuigeuza hii screen badala ya kuwa speaker ikageuka kuwa microphone, ikawa inanisikiliza. Speaker ambazo ziko kwenye TV, kuna teknolojia ya kuzigeuza hizo speaker kuwa microphone. Kwa hiyo TV yako huenda ikawa inatumika kukusikiliza wewe kwa kutumia hizi speaker. Hizi speaker zikageuzwa kuwa microphone, watu wakawa wanakusikiliza kila unachokisema. Wi-Fi yako inaweza ikawa inatumika kwa kuchukua picha zako na taswira zako, uko wapi, umekaa wapi, unafanya nini, uko na watu wangapi, kuna vitu vingi sana na ushahidi huo upo. Kwa hiyo ni kutokuelewa hizi teknolojia na how deep hivi vitu vipo. Kwa hiyo nilifanya makosa mawili. Kwanza, kutokuaddress watu kutokana na uwezo wao wa kuelewa na wa kielimu, cha kwanza. Cha pili, nilijisahau nikadhani naongea na wana Fuse na wana GPS, wana SNS, kumbe niko kwenye audience nyingine. Ila kuna umuhimu sana, nenda ukasikilize ile video nzima, na nimeiweka kwenye YouTube channel ya DJSMA255, uisikilize nzima ili uelewe, ili upate the full context, upate taswira nzima na kwa nini nilifikia nikaongelea hivi. Kwa nini niliongelea lile swala la polisi? Kwa nini niliongelea lile swala la parking? Kwa nini niliongelea swala la TRA? Kwa nini niliongelea nikasema kwamba kuna uwezekano mshikaji hajafa na ni mazingaombwe, na nikatoa baadhi ya ushahidi kutokana na muda ulivyokuwa mdogo. Kwa hiyo kila ambacho DJ Sma huwa anaongea huwa ninahakikisha kina mashiko na kina facts. Tukutane kwenye comment section tujadiliane. By the way, kama hujanifollow YouTube channel yangu DJSMA255, unaweza ukanifollow. Kuna maswali matatu ambayo nataka niyajibu kabla ya kumaliza session hii. Ya kwanza, kuna watu ambao huenda wakauliza kwamba ili projector ifanye kazi lazima kuwe kuna screen. Hii ni teknolojia ambayo tunaionyesha miaka 5 iliyopita ambayo inajulikana kama AB Laser Plasma Hologram, ambayo inafanya kazi pasina kuhitaji background au sehemu ya kupiga. Swali la kwanza ambalo nataka nilijibu ni hili hapa.
Plasma holograph. Burton Inc. is located
Swali la pili ni kwamba projector inahitaji giza kufanya kazi. Jibu lako hili hapa. Hiyo ni mchana na hiyo ni hologram ambayo inafanya kazi mchana. Kwa hiyo swali la kwanza, sio lazima kuwe kuna screen au background yote. Swali la pili, sio lazima iwe ni usiku, kuna mchana. Kuna baadhi ya projectors ambazo tunazitumia zizi ambayo ni DLP, daylight projector, lakini this one is on to the next level.
in Japan, and they are proud innovators who managed to succeed in creating true 3D display using plasma technology, which creates amazing opportunities,
Kuna projection ambazo unaweza hata ukagusa, ukainteract nayo kwa kugusa, ambayo ni hii hapa.
which creates haptic feedback. Researchers at the University of Bristol's Department of Computer Science managed to create a 3D shape in midair that can be not only touched, but actually felt by the human hand.
Kwa hiyo unaweza ukaigusa projector, lakini pia unaweza ukaihisi. Hiyo ni projector nyingine. Alafu hii hapa
Number 7, Inform. Researchers at MIT have this incredible idea that they actually managed to bring to life, and we are most excited about it. They created something they called Inform, which is a tangible, informed, dynamic shape.
umeona yule yuko sehemu nyingine, alafu anaweza kuproject kitu ambacho kina uhalisia. Hiyo ni nyingine. Sitaki tuingie into details, lakini kuna moja ya muhimu sana ambayo nataka nikuonesheni ambayo ni hii hapa.
Exactly what that means. Vox, it is not a fairy tale, it does sound like a sci-fi story, but it's not science fiction anymore. It's now actually science fact. Similarly to the holograms you can touch, fairy lights can also be touched and felt. According to the team behind this discovery, they kind of feel like sandpaper, which makes sense if you think that what you are touching is actually laser dots.
Researchers at Digital Nature Group found a
Kuna projection ambazo zinaweza zikafanya kazi mchana, hazihitaji lazima iwe ni giza. Zingine ambazo unaweza ukagusa kabisa, na hii nimeongelea kwamba ni miaka 5 iliyopita. Zingine ambazo unaweza ukahisi ukainteract nazo kabisa. Hilo ni swali la pili ambalo nilitaka nijibu. Na swali la tatu ni kwamba kuna movie ambayo ilipredict, ilitabiri hili tukio. Je, unataka nifanyie review? Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Kuna scenario, yani ndio maana nikasema hivi vitu vina maswali ni mengi kuliko majibu. Aliyekuwa mke wa marehemu, kuna baadhi ya facts ambazo zimeibuka ambazo pia zinauliza maswali. Cha kwanza, alikuwa ni Miss USA mwaka 2012, ambaye angalia huku unaona nani, jina la nani ili unaliona. Okay, kwenye law of probability inawezekana ikatokea. Cha pili, baba wa ambaye anasadikika marehemu alikuwa ndo mjenzi wa Trump Towers. Kwa hiyo wana Fuse, nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Pata link za makala zote pindi zinapotoka au kujua ratiba za content za DJ Sma kwa kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link na taarifa za Fuse by Sma. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa nachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Kama umependezwa na maudhui haya, basi share na wengine wafaidike nayo. Hiyo ni kwenye WhatsApp group, au unaweza ukaishare hata kwenye YouTube page yako. Hivi unajua ukibonyeza like unaiwezesha hii video kufikia watu wengi? Na kama huja subscribe, bonyeza subscribe after kutana kikengele, bonyeza ile. Na kama huja subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255, karibu uwe mwana Fuse. YouTube channel ya DJSMA255 inazidi kukua, engagement ni nzuri, ni fursa kwako kwa ajili ya kufanya biashara. Karibu, usipige simu, usitume text ya kawaida, tuma WhatsApp message kwenda namba hii hapa 0764124124, tuyajenge. Lakini nitoe shukurani na tuendelee kuisupport Fuse by DJ Sma ili kukidhi gharama za kiuendeshaji. One love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.
Kama nilivyosema mwanzo, video hii ni kwa ajili ya elimu na majadiliano ya kifikira. Tafadhali shiriki kwa heshima, hakuna chuki, ubaguzi au vurugu. One love. Na swala la msingi sana, unatakiwa ujue kwamba hii video kwa nini nimeitoa ni kwa sababu ya interview ambayo niliifanya na maelezo nikatoa, watu wakapata wakati mgumu kuelewa nilichokisema, ndio maana nimetoa hii video. Kwa hiyo ili uelewe hii kwa undani wake, inabidi uangalie hiyo video ya interview ambayo nimeifanya, na soon itakuwa hapa kwenye YouTube channel ya DJSMA255.